Anauliza swali mwanamama, anasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh, nina swali. Ikiwa mwanamama anataka kujiuluu anapaswa afanye aje? Kwa kweli hili swali lizuri kweli, maana migogoro imekithiri sana kwenye ndoa nyingi, na wanawake wenye kujihuluu na kuvunja ndoa zao wamekuwa ni wengi kwa leo. Kwa hiyo kunahitajika swali hili tulitibu na tulizungumzie. Wallahu almustaan wa alayhi tuqlan wa bihi thiqa wal minna. Na Allah tabaraka taala tusaidie, na yeye tunajisagamiza kwake na tunamwamini na upeo ni kutoka kwake. Kwanza, mwanamke ambaye ameona kwa mume wake jambo libaya, tunamnasihi kwanza aanze kusubiria. Qala taala, Allah anasema innama yuwaffa sabirun ajrahum bighairi hisab, hakika watalipwa wenye kusubiri ujira wao bila ya hisabu. Maisha ya ndoa sio nuzhatu saif, sio kutoka out au kwenda kwenye burudani kwenye kipindi cha jua. Ni maisha ambayo ndanimo kuna miba. Kwa hiyo ni juu lako kusubiria. Wallahu ma'asabirin, na Allah yu pamoja na wenye kusubiri. Mwanamke, usikurupuki kama chafya kujihuluu kwenye ndoa yako, kwa sababu Allah anasema wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, unaweza ukachukia kitu kumbe ni kheri kwako. Faasa an takrahu shay'an wa yaj'alu Allah, faasa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Allah anasema kwenye suratu An-Nisa aya 19, unaweza ukachukia kitu kumbe hicho kitu kina kheri nyingi. Kwa hiyo unaweza ukamchukia mume wako au ukaona kitu kinakukerahisha kwa mume wako, ukatoka ukaenda kwa mwanaume mwingine ukaolewa, ukakutana ana kikubwa kibaya zaidi ya kile ambacho kimekutoa kwenye ndoa ya kwanza, ukajikuta umeachika tena ndoa ya pili, ndoa ya tatu, ukajikutana huko kuna makubwa zaidi ya yale ya ndoa ya pili, ukajitoa tena, ukaamua kubatizwa na kupewa pasipoti na watu, mwanamke kaonjaonja. Pia watu utawaweka mashakani. Aliachika na wa kwanza na wa pili na watatu, hawa wote ni wabaya, ani yeye. Na ndio maana Waswahili waliweka neno lao hapa katika hii pointi, wanasema kwamba asiye na hili ana lile. Wanamaanisha kwamba vumilia, maana unaweza kwenda kwa mwanaume mwingine ukakutana ana yengine makubwa. Jitahidi uwe mwenye kusubiri sana kwenye ndoa yako mwanamama, usikurupuki kujihuluu kama chafya ukajikuta umeingia kwenye hadithi dhaifu isemayo inna Allaha la yuhibbu dhawaqina min arrijal wadhawaqati min an-nisa, akhrajahu at-Tabarani wa Daraqutni. Eti Allah hawapendi wakaonjaonja wa kiume na wakaonjaonja wa kike. Unajua kaonjaonja makusudio yake, yani unaoa unaacha, unaoa unaacha, unaoa unaacha. Lakini kwa mwanaume kuna maneno ambayo ni marefu kidogo, amerahisishiwa katika hili kidogo. Lakini mwanamke sasa amejikhulu, ameolewa, anajikhulu, anaolewa, anajikhulu, anaolewa. Kwa mwanamke haipendezi, ni vibaya. Kwa hiyo subiria dada yetu kabla ya kujikhulu. Anaweza kuwa mume wako kweli kuna sababu za kisheria au za kimsingi zimekufanya ujikhuluu, lakini vumilia, umsuluhishe, umnasihi, umtafutie wazazi, watu wenye busara, familia yake, mashekhe wamnasihi, huenda akabadilika, huenda akatubia, Wama yudirika la'allahu yazakka. Allah anamwambia Mtume kwenye Qur'ani, kwa mtu fulani ni kitu gani kitakujulisha kwamba anataka kujitakasa? Yani anaweza kabadilika hata kesho, kesho kutwa, mwaka kesho, baada ya miaka kadhaa. Kwa hiyo vumilia kwanza. Kama ni jambo la kisheria ambalo amelikhalifu, halijafikia hatua ya kulazimika kuvunja ndoa, hata limeshafikia hatua ya kulazimisha kuvunja ndoa, anza kwanza kupitia njia za kumnasihi. Mathalan, mme wako karitadi, kabla ya kujitoa kwenye ndoa, tafuta kwanza njia ambazo atanasihika, huenda kabadilika, karudia kwenye Uislamu. Au mme wako memfuma mzinzi, kabla kwanza ya kujikwamua, tafuta njia za kumnasihi, huenda akatubia, akakiri kosa lake na akajikwamua. Pia hizo ni sababu mbili ambazo zinalazimika kujitoa kwenye ndoa, lakini pako sababu zingine za kisheria ambazo si lazima kujitoa. Pia naziunza ukavumilia, ukamnasihi, anza kujitoa kama mume wako ni mlevi mfano, na makosa yengine. Pia katika makosa ambayo yamelazimika kujitoa kwa mume wako hasali, mnasihi kwanza, pitia njia tofauti za watu wenye kutoa nasaha, huenda kabadilika kabla ya kukurupuka kujivua kama chafya. Pia kuna sababu zingine za kimsingi, sababu zingine za akhlaq, za kiakhlaq, za kitabia, zinaweza zikasababisha mwanamke kujivua kwenye ndoa yake. Kabla ya kufikia hatua ya kujivua, kwanza anza kusuluhisha. Mfano mume wako anaweza kuwa yuko mbali, amesafiri, amekutupilia, hataki kurudia, unamhitaji lakini hataki kurudia. Tumia njia tuone kama anaweza karudia. Au mume wako hakuhudumii, tumia njia za kumnasihi, za kumtafutia wazee wenye busara, mashekhe, huenda akabadilika. Au mume wako anaweza kuwa na tabia ya kupiga sana, mume wako ana tabia yani manake hana adabu na wazazi wako. Au mume wako anaendaga yani alfajiri anarudi usiku saa 6 ya usiku, yani amekuchosha. Tumia njia kwanza za kumnasihi. Hizo ni katika sababu ambazo zimenifikia migogoro ya ndoa nyingi, lakini ziko zingine tu nyingi. Anza kutumia fursa ya kumnasihi, ya kumbadilisha, tuone kama anaweza kubadilika, kwa sababu katika mambo ibilisi anachukia sana ni wanandoa kuwa katika ndoa yao, wanaendeleza ndoa yao na kuzaa watoto. Ndio maana ipo hadithi sahihi kwamba ibilisi huwa anaweka arshi yake asubuhi inapofika, anawatuma majeshi wake wa kijini wa kishaitani waende kuwashawishi watu. Wanakuja jioni kumletea rapport, kumletea natija, kumletea habari gisi walivyotumika, kama gisi kazini unaleta rapport. Wakifika kwa bwana Ibilisi anawauliza ulifanya nini? Mimi ni mshawishi mtu wa kazini. Ah, ulifanya kazi kaa hapo. Wewe naye ni mshawishi mtu wa kaleo, ulifanya kazi kaa hapo. Mmoja atamwambia mimi nimewashawishi wanandoa wawili wakafikia hatua ya kuachana. Ibilisi atamwambia wewe ndio ulifanya kazi, wewe anta wewe. Yani Ibilisi atamtukuza huyo kuliko yule ambaye alimsababisha mtu wa kazini, kuliko yule ambaye alimsababisha mtu akalewa. Unaona, kumbe maisha ya ndoa ni maisha mazito, ni maisha makubwa, ni maisha matukufu. Inabidi wanandoa waweze kutazama jinsi ya kuvumiliana. Maisha ya ndoa kuna majanga katika ndoa, katika ndoa kuna stress katika ndoa, kuna yani siku ni mbili za ndoa, pako siku ya mapenzi na siku mapenzi yanapunguka. Na ndio maana Allah tabaraka taala akasema muoe wanawake ili muishi kwao, tena pawe baina yenu mapenzi na huruma. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Ndio maana Allah anasema nikajalia baina yenu katika ndoa mapenzi na huruma. Kwani ni kwa sababu Allah amejua kwamba kuna kimoja, kuna wakati kinapokosekana kingine kibakie, kuna wakati mapenzi yanaweza yakaisha, lakini ule huruma wa kuhurumiana baina yenu, kuwahurumia watoto wenu ubaki. Lakini ikifikia hatua ndoa imelazimika ivunjike, mwanamke kujihulu imeshindikana, mwanamke kujihulu, dini imekuruhusu. Dini imekuruhusu lakini kwa mipaka. Dini imekuruhusu lakini kwa mipaka. Ndio maana Allah tabaraka taala kwenye Qur'an, kwenye sura An-Nisa, alipokuwa na naswihi ndoa isivunjiki, akafikia hatua ya kusema wa in tuslihu wa tattaqu fa inna Allaha kana ghafuran rahima. Pakiwa magomvi baina ya wanandoa wawili, mkasuluhishana, mkafanya sulhu, na mkamcha Allah, basi Allah atakuwa ni mwenye kusamehe na mwenye huruma kwa yaliyopita baina yenu katika kufanyana makosa. Wa iya tafarraqa yughni Allahu kullam min sa'atihi. Lakini kuna wakati inabidi sasa ndoa hiyo haiwezi kusimamia miguu, imesunda, imekuwa kilema, basi mnasema kafarikiana, mwanamke anza, mwanaume anza katoa talaka au mwanamke kajihuluu, na Allah tabaraka taala atamtajirisha kila mmoja njia zake. Wa kana Allahu wasi'an hakima, Allah ni mpana mwenye hikma, anaweza akampa mwanamke mume mwingine bora kuliko ule wa mwanzo, na mwanamke na mwanaume akampa mke mzuri kuliko ule wa mwanzo. Hapo ndo imeshindikana, ndo hatua ya mwisho, akhiru dawa alkai. Waarabu wanasemaga dawa ya mwisho hiyo ni machanjo ya moto. Lakini sasa kabla ya kujihuluu wewe mwanamke, pawe kwanza adabu fulani takriban mbili zichukue za haraka haraka. Adabu ya kwanza, pawe sababu ya kimsingi au ya kisheria sugu, umejitahidi kuisuluhisha imeshindikana, imeonekana mume wako ni gaidi, hawezi akaacha majanga yake, hapo unaweza ukajihuluu, hapo unaweza ukajihuluu. Lakini pasipokuwa sababu ya kimsingi au ya kisheria ukajihuluu, msikize Mtume anasemaje sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema ayyuma mra'atin sa'alat zawjaha talaqa fi ghairi ma ba's faharamun alaiha raihatul janna, mwanamke yoyote atakayemuomba talaka mume wake bila ya sababu, rehe ya pepo ni haramu kwake. Ikiwa rehe ni haramu, pepo unaingia? Ndo hauingii kabisa. Ndo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaashiria kwenye hadithi nyingine akasema almukhtaliat hunna almunafiqat, wanawake wenye kupenda kujihulu ndo wanafiki hao. Usiwatafutie wanafiki fasi pangine, unamtafuta mwanamke munafiki fasi pangine, ni mwenye kujihulu, amejihulu kwa huyu kwa huyu kwa huyu, ni munafiki kabisa, kwa maneno na matamshi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Tirmidhi. Adabu ya pili ya kujikhulu, inabidi umtafutie mahari yake mume wako. Kijikhulu, mtafutie mahari yake. Ushahidi wa hilo ni hadithi mwanamke mmoja katika wanawake wa Madina, inasemwa kwamba alikuwa anaitwa Jamila. Alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Mtume, mume wangu Thabit ibn Qais, ma unqimu alayhi fi khuluqin wala din, sina tatizo naye, yani manake dini yake iko sawa, tabia yake sawa, lakini simpendi. Mtume, nakwambia ukweli, simpendi. Ni mwanadini na tabia ni njema, lakini simpendi. Mtume alimwambiaje sallallahu alaihi wasallam? Atarudina alayhi hadiqata, utamrudishia mahari yake alikuwa alimtolea mahari ya bustani. Akasema ndiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mrejeshe mahari yake, akamwambia mume wake mpe talaka, chukua mahari yako. Kwa hiyo inabidi umrudishie mahari yake. Sio ni ule ujanja ujanja wa baadhi ya wanawake, anajihulu na hana mahari, unajihulu na hauna mahari, hiyo ni tatizo. Allahumma tu ikiwa ameritadi mume wako au umemkamata waziwazi kabisa ni mzinifu kwa kukiri yeye au kwa ushahidi utosha, au hasali baada ya kumnasihi sana kusikia, au hakupi huduma, mwanaume hakupi huduma mpaka ikafikia hatua ya kujihuluu, au anakupigaga sana, mmeshafanya suluhu vikao vingi, ajikosoe mambo kama hayo hataki, hapo ndo hautamrudishia mahari. Lakini ikiwa ni mambo tu yengine ambayo sababu ni wewe mwanamke, mathalan umemchoka mme wako, au umepata kazi Uarabuni, unataka kukimbia Uarabuni. Hizi ni habari za wanawake wanafanya, hatuzisapoti, lakini ndo yanatokea magomvi mengi yanatufikia kwenye ndoa yako katika hii sampuli. Wewe ndo sababu ni wewe ndo unataka kuharibisha ndoa yako mwanamke, hapo inabidi umrudishie mahari yake kamili. Allahumma akisema nimesamehe, akisema nisamehe, sawa, inaruhusiwa. Wallahu aalam.